So there could be also men of God. They are not fake. They serve God, but they are not delivered.
Kuna watumishi wa Mungu pia wanamtumikia Mungu, sio feki, lakini hawajakombolewa. That means ili uweze kumtumikia Mungu vizuri lazima uwe umekombolewa.
Okay. So that is the main reason that you could see people, we serve God, we believe God, but as long as we don't know the real spiritual identity that we have, we cannot achieve or we cannot reach to the level that God wants us to be.
Kuna wakati mwingine tunamtumikia Mungu, tunafanya kila kitu kwa Mungu, lakini kama hatuna ufahamu wa kutosha juu ya spiritual identity, kile kiumbe cha rohoni tunachokitumikia, hatutafika kwenye ile level yetu ya Mungu. Na ni shida kwa Wakristo wengi sana, hatutafika kwenye mafanikio yetu kwa sababu hatuna uelewa wa kutosha juu ya Mungu wetu. Kumbuka maandiko yanasema wamjuao Mungu wao watafanyaje? Watatenda makuu. Yes.
Okay. So I'm going to say certain thing here. More likely with Bishop, we'll do live on the Facebook or YouTube.
YouTube, yes.
Then you guys can follow, brother and sister can follow to see what exactly we're talking about.
Yes, kwa hapa atafanya machache, lakini kwa baadaye tunaweza tukawa na ile share live YouTube, Facebook au kwenye mtandao wetu wa Instagram ili tuendelee kujifunza zaidi.
Okay, so what I'm going to say is, number one, regardless of whatever battle that we go in life, we have to know the source of our problems. And any problem that come outside in our life, we cannot be having any battles without someone from our own family opening the door to.
Pamoja na vita yote ya maisha tunayokutana nayo, lazima tufahamu vyanzo, sosi ya hivyo vita. Hakuna tatizo ambalo in the Bible it says curses without a curses, laana bila tatizo, laana isiyokuwa na ni Mithali ngapi? A problem without source.
Yes.
I think in Proverbs something.
That is what it stated.
Yes.
So basically, without knowing the...
Yes.
We can take it even in the real life.
Lakini alichokuwa nakisema ni kwamba matatizo yote yana source yake, yana vyanzo vyake, lakini vyanzo vikubwa ni kwenye familia. Yes.
Okay, so as I said, this we're going to spiritual warfare teaching, so it may be a little bit complicated, so feel free to ask any question. The one thing that I want to say, because I'm touching family, because I know that the root of most of our problem is coming from families.
Ameamua kuanza na familia kwa sababu matatizo mengi tulionayo au vyanzo vya matatizo mengi tulivyonavyo ni kwenye familia zetu.
Okay, so anybody of us need to understand that in any families that we come from, there is a strong woman and a strong man.
Kwenye kila familia tuliyotoka kuna kitu kinachoitwa strong woman au strong man. Hawa ni wanaume wanaweza wakawa ni physical. We have to explain what is the strong man and a strong woman. Yes. Tunapozungumza juu ya strong man au strong woman, kwenye kila familia kuna mtu mwenye nguvu za kiroho, mwanamke au mwanamke. Umeelewa watu wa Mungu? Hawa mara nyingi tunawaita ni wazee wa mila, wazee wa ukoo, wazee wa familia. Kwenye kila familia leo lazima kuna hawa watu. A strong man, strong woman. Kwa hiyo anachosema ni lazima uwaelewe hao watu.
Okay, so basically, whenever we're having problems, I will just go in the normal life. Let's say Tanzania today, they go to war with Kenya or any other countries, they will not send the elite army right away. They will send the lower level. So whenever we have a battle in the family, you will never face the strong man or strong woman who rule in your family until you reach another level.
Okay. Mmeelewa alichokisema watu wa Mungu? Pamoja na kwamba utakuwa na vita inayotoka nyumbani kwenu. Maandiko yanasema adui wa kwanza ni wa nyumbani kwao.
Pamoja na kwamba utakuwa na hiyo vita, hiyo vita lazima inatokana na wale watu wawili, mwanaume wa kiroho na mwanamke wa kiroho. Hauwezi ukatuma vita hiyo direct kwa wale strong man au strong woman. Lazima ufike level ya yule mtu. Kwa mfano, kwenu kuna mchawi, hauwezi ukatuma hiyo vita kwake direct kwa huyo mchawi, ni mpaka ufike level ya nini? Ya huyo mchawi ndio uweze kumshughulikia. Umenielewa mtu wa Mungu? Ndio maana wakati mwingine ni makosa sana kusema vunja madhabahu ya familia wakati haujafika level ya hiyo madhabahu ya familia kiroho. Umemuelewa anachokisema watu wa Mungu?
Yes. So what we have to do is for us to be free, for us to live the freedom, as Jesus said, I came to set you free. So for us to live that freedom in this world, we have to make sure that we win the strong woman or the strong man in our own family.
Ili tuweze kuwa huru kabisa kwa familia zetu, lazima tuweze kuwashinda hao watu wenye nguvu kwenye familia zetu.
So to go that way, we need to seek God to reveal us the real identity, spiritual identity, that who are we and what are our families.
Ni muhimu sana kuomba Mungu atufunulie kiroho sisi ni nani na zile roho zilizoko kwenye familia zetu ni zipi na zenyewe ni kina nani. Umeelewa watu wa Mungu? Yes, family spirit, lakini ikoje, ipi, ya namna gani? Ni muhimu sana kuwa na uelewa huo. Okay.
So once we get the revelation, we cannot talk to anybody about what God reveals us unless it's a man of God. What I'm trying to say is if you want to know the real identity, spiritual identity of your family, and God reveal you about your sister or your brother, your cousin, who they are, remember the war that we having is a spiritual warfare, so it's not a physical. So you cannot go and talk to your sibling or anybody that has your blood about what God has revealed you. Because once you talk about that, thank you. So once we reveal, because this is the most mistake that we Christian makes. For example, you have a friend or you have your sibling and you have a dream. This person come to attack you, and because you've been fasting, God did a favor to you, reveal you something, and the mistake that we do is right away we go and talk to this person. Oh, I see you in my dream. You come to this and this or whatever. We should not do this because we have to remember the battle is spiritual but not physical.
Once ukishakuwa na mafunuo ya kutosha kuhusiana na roho yote unaopigana nayo, haupaswi kwenda kufunua hiyo siri kwa mtu yoyote yule, isipokuwa tu mtumishi wa Mungu. Na ni mtumishi wa Mungu ule, hata kama ukajua kule kwetu mamangu ni mchawi na nilipata mafunuo, hairuhusiwi kabisa kwenda kumweleza mtu mwingine isipokuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vita tulionayo ni ya kiroho. Kuna uwezekano kabisa huyo mtu unaenda kumweleza na yeye yuko kwenye kundi hilo hilo la hizo roho.
Yes. Because the people who fight us, it could be friend, it could be a co-worker, it could be family member. They live with us. They could be our best friend. Spiritually, they know what they do to us, but they will never reveal it. So unfortunately for us, as soon as we get little revelation, we go and talk to them. So meaning that we are lacking of knowledge. They have knowledge, so whatever they do to us, they love to us, but spiritually they know what they're doing.
Ni ile ile niliyosema kwamba inawezekana mtu alikufanyia matatizo hayo ni ndugu yako, ni dada yako, ni mfanyakazi mwenzako, mnafanya naye kazi, ni mfanyabiashara mwenzako. Yeye amekuficha, hajakwambia kwamba nimekufanyia tatizo hili. Wewe umeelewa kwamba fulani ameniloga, ukaenda ukazungumza nao. Ni kwa sababu umekosa maarifa ya kiroho, lakini wao wana maarifa ya kiroho. Na ni makosa tunaowafanya watu wengi. Hata swala la sadaka tu, wewe unatoa sadaka kanisani, unaenda kuwaambia watu wasiomjua Mungu wako kwamba nimetoa sadaka. Wanakuua. Hivi vitu vinapaswa viwe secret, siri.
So as I said, I'm not preaching. As the Holy Spirit is guiding us, we're touching anything that comes to. One aspect that I want to speak to the people of God is you guys need to remember that not everybody that come in church that is of God. And on top of that, we may come to church, we think that we're serving God, but in reality, we don't know that we are not of God.
Yes, I will add something there. I always tell them, when you come church to find God, seek God alone.
Alone, yes.
God is not for many.
Yes.
Sometimes the same same people we are sitting with them is the same same people devil use to take us from church.
Amen.
Anachosema ni kwamba unapokuja kumtafuta Mungu huku kanisani, hao hao watu uliokuja kutafuta nao Mungu, inawezekana hao hao ndio wanaotumika bila wao wewe mwenyewe kujua. Ndio maana ni muhimu, watu wa Mungu lishasema, ukija kanisani wewe njoo mwenyewe na Mungu wako. Watu wengi walioacha kumtafuta Mungu leo, waliowatoa kanisani, waliowatoa kwenye uwepo wa kumtafuta Mungu ni watu waliowakuta kanisani. Mmeelewa watu wa Mungu? Watu wengi ambao hawataki kwenda kanisani leo ni watu ambao wamewakuta kanisani, ndio waliwatoa huko. Kwa hiyo ukiamua kumtafuta Mungu, fanya mwenyewe, na mafunuo utakayoyapata huko kanisani kwa huyo Mungu uliokwenda kumtafuta ni ya kwako mwenyewe. Hata ukitoka hapo ukienda kusema Bishop hivi hivi, huyo uliokuta, huyo utakayemueleza na mmetoka naye hapa, kuna uwezekano huyo huyo shetani amemleta kama agent ili usifunguliwe.
We have to be careful also who come to tell us about what they dream about us.
Lazima tuwe makini sana juu ya wale watu wanaokuja kutuambia juu ya mambo waliotuotea.
Because what happens spiritually is that when they do something for you, I'm not saying this to scare anybody, but we're learning. So, for example, they want to put a sickness on you. It could be a cancer. So spiritually, you are healthy physically, but spiritually, this thing is taking place. It will manifest into your body maybe after 6 months, 1 year. But spiritually, it was done. However, whenever they do it, they have to find an agent that they're going to send to give you that message. So when someone come to you telling you that, oh, I dream that you get a sickness, this and this. This person was in the meeting when they were deciding about this sickness for you. So what's going to happen when this is an agent that they sent to pass you the message. You're going to panic. You're going to be, oh my gosh. You start praying, but your heart is beating. This is what the enemy wants. The enemy wants to put fear on you, so they send agent. It could be agent that know what they're really coming from. And some, it could be someone that does not know, but they use him. So they're coming to give you a dream that really they were present when they were deciding about whatever going to happen to you.
You have revealed something very deep. I understand, but I don't know if they understand. What you said me, I call it is a law of the spirit. Whenever something go on in the spirit, there must be someone to pronounce it physical in order for it to happen.
It's physically, yes, to happen.
Watu wa Mungu ameongea kitu kikubwa sana. You have to be very careful na wale watu wengine wanaokuambia wamekuotea ndoto. Kwa nini? Kuna kitu mimi ninachokiita ni sheria za kiroho. Moja kati ya sheria ya rohoni ni kitu chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho hakitatokea mpaka kuwe na mtu aliyekizungumza. Mmeelewa watu wa Mungu? Kwa mfano, huyu anaweza akawa amekutengenezea ugonjwa kwenye ulimwengu wa roho, au amekutengenezea ajali kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ajali ikawa iko tayari kwenye ulimwengu wa roho. Sheria inasema ajali hiyo haitatokea mpaka kuwe kuna mtu ameizungumza kwa namna ya mwilini. Alafu wanamtumia huyu, anakwambia nimekuotea ajali. Wewe unashtuka. Lile tendo la kushtuka unaingiza roho ya hofu. Ile roho ya hofu inaruhusu ule ugonjwa alioutengeneza kwenye ulimwengu wa roho kukupata. Sio kama kuna mtu ameelewa watu wa Mungu. I wish ungenipigia na mimi makofi, nimejitahidi kukueleza. Yes. Amezungumza kitu kikubwa sana. Usikubali sana watu wanaota ndoto kukuhusu wewe wakaja kukueleza, alafu ndoto hizo unaona ni mbaya. Even though It has a negative point, a negative part, but it has a good part. Like if God wants you to enter into a marriage and he has revealed it for you for many time, but you didn't see it, he will reveal it to someone else. And that someone come and tell you, "I dreamed that you wed." That means he pronounced what God wants to do for you.
Yes.
So it has a good way and a bad way.
In the bad ways, yes.
Kuna ndoto zile nzuri, mtu anakuja anakuambia nimekuotea kabisa, umepata kazi. Mungu ameshazungumza na wewe mara nyingi sana, lakini haukusikia. Atamuotesha mtu mwingine, alafu ili litokee lazima aje mtu aizungumze. Kwa hiyo ile inakuwa ni nzuri, sio mbaya. Umeelewa watu wa Mungu? Yes.
The other aspect that I want to talk is about the spiritual warfare. The most battle that is very hard to win is when it comes to blood covenant. So meaning that what comes from our own family. So now we need to understand that the blood covenant, it's your family and whoever you have sexual relationship with. So whenever you meet with someone, meaning that this person, there is a covenant of blood, it is the same way, the same right that someone that came from your own family have to you, this person become also part, have that right to fight you physically.
Nafikiri hii wengi wanaifahamu. Kwenye vita hii ya kiroho, moja kati ya vita kubwa sana ni vita hii ya damu. Haswa haswa wale watu uliochangia nao damu moja, familia yako, ndugu zako, hiyo ni vita kubwa sana kushiriki. Lakini vita nyingine ya damu ni ile ya sexual, ya tendo la ndoa, especially I call it virgin covenant.
Yes.
Maagano yote ya ubikira tunasema ni maagano ya ndoa, maagano ya damu. Kuna yale maagano ya wale watu waliozaa mara ya kwanza, uzazi ni damu zinamwagika. Mahali popote penye agano la damu, maagano hayo, watu hao uliofanya nao maagano wana uhalali na wewe kiroho. Hata ukijitenga vipi, bado wanakuwa wana uhalali na wewe, kwa sababu hayo maagano yanahusiana na nini? Damu yako.
So please, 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 I beg you, when it comes to spiritual warfare, if you really want to enter, we really make sure that any sexual activity involved is legal. It had to be married. Not married, we destroying our life, because this is the excellent way. There is no way you can fight the enemy if you're living in fornication.
Ni muhimu kila mmoja aelewe kwamba maagano haya ya tendo la ndoa ni mabaya sana, na tendo la ndoa kama nilivyokwisha kueleza kipindi cha nyuma ni njia rahisi ambayo adui anakamata anaitumia kukamata watu, ni njia ambayo adui anatumia kuingiza vitu kwa watu yani watu wengi wamekamatwa kwenye hilo tendo la ndoa. Kwa hiyo anachojaribu kueleza ni kwamba jaribu ku flee away from fornication, kimbia kabisa hilo tendo la nini, la zinaa. I was trying to telling them, I think last day, as a woman you have to ask yourself questions. Five men, everyone is in interesting with you. I want to sleep with you. I want to sleep. Five men, what are they want from you? Lazima ujaribu kukimbia sana hayo maagano ya tendo la ndoa, kwa sababu ni njia ambayo ni njia rahisi sana. Vijana nisikilizeni, ni vigumu sana kucontrol mwili. Amua kwamba nataka kukimbia kwenye hili jambo, otherwise ni ngumu sana kumpiga shetani ambaye yuko ndani yako.
Yes. So just to add for what Bishop said, it's very interesting, the point that he just bring on the same topic we're talking, when it could be a man, it could be a woman. You could be going and you're a man, any woman just want to sleep with you. Any woman, if they just see you, they're nice with you. You have to question yourself, what is in me?
You cannot be like, oh, because it could be you are not even handsome, but any woman that see you, they just want to be with you. So you have to ask yourself a question, what is in me? Why? What is this happening? So basically, there is a spiritual that is in you, and it's bringing you to destroy you. Physically, they plan already that this is what they want to destroy you.
And not necessary that there is a spirit inside you attracting them. It might be they want to destroy what is inside, like you are a minister of God. And you know, devil can see it that he's a minister of God, but he will attract it to you in order to destroy what is inside you.
To destroy your ministry. Yes, yes,
And not what is inside you want to destroy you. You see?
yes. Mm-hmm.
Yes.
And one aspect that I didn't know, hopefully some of you guys know about the sexual activities. You have to think this way. When you have sexual activity with one individual only, this person has a covenant with you. Anytime, let's say for example, this man go and sleep with another woman, and this woman is a witch, and her role is trying to get all the blessing of others. They can interrogate it because three of you guys become one on one covenant.
In one covenant. Yes.
So imagine if you sleep with someone and this person go and sleep with 200 people, like how your battle gonna be? And I don't know if you guys know about the soul ramification. So soul ramification is that when we fighting spiritual battle and you are like, God, why is that like I used to see this man in my dream, I don't see anymore, but my stuff still not working. What happened is like our soul can be in 10 or 100 jails.
Before you go there, I have to explain something you said, like we are in a marriage covenant, me and you.
Mm-hmm. Yes.
Whenever you go back to someone else, that someone, if he's a witch, he can steal your blessing and my blessing.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Can.
Watu wa Mungu, wale mlioko kwenye ndoa, you have to pray very, very well. Kwa mfano, njoo my sister, njoo Maria. I'm trying to give them example.
Yes.
Okay. Mimi na huyu tuko kwenye mahusiano. Sawa sawa? Tuko kwenye nini? Mahusiano. Spiritual tunakuwa tuna agano. Mimi nikawa faithful. Maria akaondoka akaanzisha mahusiano na mtu mwingine. Sawa sawa? Aliyeondoka kuanzisha mahusiano sio mimi. Ni nani? Niliyeko naye kwenye nini? Mahusiano au ndoa. Spiritually kama huyu ni mtu mbaya, huyu ameanzisha mahusiano na nani? Na Maria. Ameanzisha na mimi? Huyu ana uwezo wa kuiba baraka za Maria na kuiba baraka zangu. Kwa sababu ya nini? Lile agano lililopo kati yangu na Maria na yeye. Kumbuka, sisi tunapoingia kwenye tendo la ndoa na Maria, Maria akatoka akaingia kwenye tendo la ndoa na huyu. Fanya hivi nilivyofanya. Wote tunakuwa kwenye nini? Agano. Huyu naye akatoka akaenda akaingia kwenye tendo la ndoa na huyu. Naye anaingia kwenye agano. Kwa hiyo atakavyoendelea kufanya, anatuingiza kwenye nini? Kwenye agano. Kama huyu wa mwisho anatumia nguvu za giza, ana uwezo wa kuiba baraka za huyu, baraka za huyu, baraka za huyu na baraka za huyu. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa nini? Kwa sababu ya ule uhalali uliopo kiroho. Si useme Yesu tusaidie. Wewe kaa tu kwenye ndoa. Wale mama wajengo, nisikilize, mnawaita ni nini mama mjengo? Wewe sema tu ili mradi nimeolewa, ninakaa nyumbani, nakaa kwenye nyumba yangu, akitoka atarudi tu, sina shida tu. Kama kuna mwanamke aliyeolewa mchape kofi, mwambie acha ujinga. Yaani kama I was trying to we have this saying, most women who are in marriage, they have this, I called it A lie of Satan. They say, whatever I am in house, whenever he go, it is not matter of me. That is very bad. Concerning what are you saying? Because whatever he goes around, he met evil people, he will Yes.
come back and put on you. So the illustration that Bishop just showed now, it's very important because number one, you guys, we need to understand that the work of enemy, as soon as you meet, even a friend, or it could be family member, it could be a partner. Number one, what they want is to get your soul and put in jail, in their own jail. So now they can control you. Because if you are not in jail, your soul is not attached to them. In the jail, they cannot control you. So imagine now you are one person and all the partner that your partner meeting with, or you meet through somebody else, and you have to be in 200 or 300 jails. You in the forest, you in the water. So you may fast 21 days to be delivered, to come out from just a forest.
From forest, from grave, from sea.
So now, I'm laughing, but really it's serious.
I try to explain to them, they don't understand. Watu wa Mungu, that's why deliverance it is very, very hard, very, very difficult. Anachosema ni hiki. Wewe unaweza ukaingia kwa huu mfano nilioonyesha hapa. Wewe unaweza ukaingia kwenye mahusiano na nani? Na bishop. Bishop akaingia kwenye mahusiano na huyu, huyu akaingia kwenye mahusiano na huyu na huyu. Bishop ana madhabahu zake za msituni, huyu mwingine ana madhabahu zake za baharini, huyu ana madhabahu zake za mlimani, huyu ana madhabahu zake za sehemu hii. Na wale watu unaoingia nao kwenye mahusiano, sio tu kwamba wanaiba baraka zako. Ili waibe hizo baraka, lazima wakamate nafsi yako. Wakiikamata hiyo nafsi, wanafungia kwenye zile madhabahu zao. Kwa hiyo nisikilizeni, siku ya kwanza Bishop Emmanuel madhabahu yake ilikuwa ni ya familia. Ya kwetu ilikuwa ni ya, lishawaambia, ni ya kwenye miti, maparachichi. Umesikia? Kwa hiyo utafunga siku 21, utoe nafsi yako kwenye ile madhabahu ya nini? Ya maparachichi. Uje ufunge tena 21, ujitoe kwenye madhabahu za msituni. Ufunge tena 21, ujitoe kwenye madhabahu za baharini. Watu wa Mungu, deliverance usicheze nayo. Na if you are not serious with deliverance, don't dare to start it.
Very important. Yes. Yes. Never, never.
Never. I'm telling you from my experience, never dare to start deliverance if you are not serious with it. Stop playing with deliverance.
Yes.
Yes.
It will be waste of time. Just to add on what you say, it will be waste of time, waste of energy, because you won't go nowhere. Like a spiritual warfare is something very important, but it needs to be taken very serious when it comes to deliverance. You cannot be delivered if you are not serious. So really hard to follow it.
What did Jesus say? He said, who is want to go to a battle and don't count here? Nani anayetaka kwenda vitani asipige gharama? Ni Mathayo ngapi? Jesus said, if anyone want to go to a battle,
You need to get the gloves and so on in order to fight.
yes, yes, yes.
Yes. Mm-hmm. Yes. So that is one aspect. The second aspect, we need to pay a little bit attention when it comes to spiritual and physical. I want to give you one testimony of one sister. This sister was married. She was a very faithful woman. She never go out, this and this. Unfortunately, the day that this sister got delivered, she used to have dreams that she may see someone, ex or whatever, this and that, but she never had any problem. All she knew is that she was a good woman, she was very faithful. But it happened that the day that she got delivered, the spirit that was talking from her, it's like basically she was a prostitute. Spiritually, but physically, she knew that she was a good woman. She come to church, she fasts, she prays, she used to do everything. But spiritually, she was considered as a prostitute.
That was I was telling them before. You might be in two places unwillingly spiritually.
Yes. Yes.
Anachosema ni mfano mmoja wa dada mmoja aliyekuwa ameokoka.
Lakini anachokifahamu yule dada kwamba alikuwa anaota ndoto ya tendo la ndoa. Siku alipookoka akapata mafunuo, pamoja na kwamba alikuwa ni msafi kanisani. Umesikia, msafi kanisani, ameokoka kabisa. Baada ya kuja kwenye deliverance usiku akapata mafunuo kwamba yeye alikuwa ni prostitute, wale wanaojiuza. Yaani siku alipokombolewa tu akapata mafunuo kwamba wewe unajiuza. Manake alikuwa anaishi maisha ambayo sio ya kwake na hajijui. Hajawahi kujiuza kabisa, hajawahi kufanya umalaya kabisa, lakini siku ameokoka, siku amepita kwenye ukombozi, usiku anapata mafunuo kwamba wewe ulikuwa unajiuza. Ndio kitu nimekuambia tangu tunaanza, unaweza ukaishi maisha zaidi ya hayo unayoyaishi kinyume na mapenzi yako, kinyume na matakwa yako. Kuna watu ni waombaji sana hapa, lakini nyie ni wachawi kiroho. I'm trying to telling them that there are some of them are very prayerful person, but they are witch spiritual.
Yes, yes, yes.
Yes.
The last thing that I'm gonna address will be something that we as children of God, we really need to pay attention. We need to remind ourselves every day that everything that we do in this life, there is a spirit behind it. So meaning that when you wake up in the morning, when you decide about anything that you have to do, you have to understand that there is a spirit that is commanding you to do whatever you do. So this is very important. It will save us a lot in a lot of things. For example, you live with someone. Let's say you're a student in the campus. You have your best friend. You wake up in the morning and this best friend is giving you attitude. Instead of you right away being like, oh, who does he think that he is? Who does she think that she is? First thing, as a child of God, you have to question what spirit is pushing her to give attitude and why is she acting this way? If we do that on a regular basis, starting with ourselves, it will help a lot. For example, you wake up, you see your child. We as a parent, we're supposed to love our child. And you feel like it's like you're just upset with this child. You have to question yourself, what is making me to be upset to my child? There is a spirit behind that.
Actually, I can explain it that by myself because yesterday I learned a big lesson, so I can explain it better than you.
Okay, thank you. Thank you. So you save that.
Jana niliongea naye na alichokizungumza na nilijifunza. Watu wa Mungu tunaendelea kujifunza zaidi, hata mimi naendelea kujifunza. Anachosema ni hiki, na nitajaribu kukizungumzia kwa upande wangu kwa sababu pia tangu jana nimejifunza na ninaendelea kuwa makini sana. Anasema kwenye kila kitu tunachokifanya kuna roho nyuma yake. I know, nafahamu kabisa. I know that there is a spirit behind any action we do it. But I never paid attention till I spoke to you yesterday. Sikuwa nimewahi kufikiri sana juu ya hilo jambo. Japokuwa nafahamu. Sikuwa nimewahi kufikiri sana juu ya hilo jambo mpaka nilipozungumza naye jana. Kila kitu unachokifanya leo, watu wa Mungu, kuna roho iko nyuma ya hilo jambo unalolifanya. Kuna roho inakusukuma ufanye hicho kitu unachotaka kukifanya. Kwa hiyo lazima kama waamini tuwe makini sana. Tunapotaka kufanya kitu lazima tujiulize mara mbili, tunafanya nini na ni roho gani inayotupush tufanye hicho kitu. Kwa mfano, ni lini nilikuja Dodoma? Alhamisi. Alhamisi nilitoka Arusha kuja Dodoma na nilikuwa na haraka sana. Nilitoka nyumbani was saa 6 mchana, lakini nikawa na vitu vingi vingi sana vya kufanya mjini. Mpaka kufika saa 10 bado sijaondoka Arusha. Though nilikuwa na drive kwa sikuwa na wasiwasi sana. Nikaenda Shell kuweka mafuta. Wakati nimewasha gari aniwekee full, nikakumbuka sina pesa cash, nahitaji kulipa. Nikamwambia mna M-Pesa? Akaniambia hatuna M-Pesa. Nikamwambia nalipaje sina pesa cash? Akaniambia lipa kwa lipa namba.
Nikapiga mahesabu kwamba kulipa kwa lipa namba itanikosti mara mbili. Kwanza sina pesa keshi mfukoni, ambao kwa sababu nasafiri lazima niwe nayo. Sawa sawa? Kwa hiyo nikilipa kwa M-Pesa nitakatwa, alafu nikienda kutoa tena nitafanyaje? Nitakatwa. That's what mahesabu mazuri. Nikasema ngoja nikatoe ili nilipe kwenye sheli na nifanyeje? Niwe na pesa mfukoni. Nikamwambia yule dada niruhusu, nikafanyaje? Nikatoe. Akaambia M-Pesa iko pale. Akaambia wewe nenda tu nitakuwekea, kwa sababu hiyo sheli ina kwa Arusha hiyo sheli ina watu wengi wanaipenda, inaenda gari nyingi sana na wengi wanaweka full. Kwa hiyo kuna foleni kubwa sana nyuma yangu. Akaniambia nenda, nitakuwekea kidogo kidogo ili watu wasijue. Kwa hiyo dada akawa anaminya ile pampu taratibu taratibu. Nikaenda kwenye M-Pesa. Kwenye ile M-Pesa niko peke yangu tu na mwenye M-Pesa. Nataka kutoa pesa shilingi ngapi? Milioni 1. Akaambia toa haraka haraka. Kumbuka nimeacha gari wapi? Sheli. Sheli yenye foleni, sio sheli, gari ziko nyuma yangu nyingi kama 20. Yule baba ni kama anajivutavuta, kitu kikaniingia kwenye akili ghafla, kikaniambia muangalie. Nikamwangalia. Nataka kumwambia nyie wazee, yule baba kweli ni mzee. Nataka kumwambia nyie wazee, hizi kazi achieni vijana. Hapo nikajimute. Sawa sawa? Nikajimute, nikajizuia. Anaangalia, anavuta miwani yake, anaangalia kama kweli nimetoa, umetoa shilingi ngapi? Sasa gari imeacha sheli. Akaendelea kunifanyaje? Kunipandisha hasira. Wakati amenyanyuka kwenda kuchukua pesa aje anipe, akaja mteja mwingine huku nje anaulizia sijui nini. Akaniacha mimi ambaye nina haraka, akaanza kuzungumza na yule mteja. Umeona watu wa Mungu eh? Akaanza kuzungumza na yule mteja, sijui nini ipo, bla bla ipo, ngoja nikuone nikuonyeshe ujaribu. Akaniacha akaenda kuchukua kitu kingine amuonyeshe yule mteja afanyeje. Na mimi na haraka nikamwambia mzee, mimi nina haraka, huyu mteja amekuja nihudumie, amenikuta. Yule baba akaanza kugombana na mimi. We fulani, uzuri kwenye mpesa wangu jina lake likuja. We fulani, na ananifahamu. Tulia bwana. Sasa nikataka kupanic. Nikapanic, tumegombana kama dakika 2. Nataka kumwambia nirudishie pesa yangu. Baadaye tu nikamwambia yule mteja samahani, mruhusu anihudumie niondoke. Akanipa ile pesa, alafu nikajisikia nimekosa sana. Nikamwambia samahani, alafu nikamwambia yule mteja samahani. Nilipokuja nikamaliza siku moja nikakutana na huyu, akazungumza anachokizungumza. Kila unachokifanya nyuma yake kuna roho. Lazima ujiulize ni roho gani iliyopush mpaka ugombane na yule mtu. Aidha ana roho iliyo kinyume na wewe inayotaka kugombana na wewe, au una roho inayotaka ufanyeje ugombane naye. I wish ningefahamu siku ile kwamba aidha yule baba madhabahu anazozitumikia ni tofauti na madhabahu ninazozitumikia mimi. Mimi ningekaa kimya tu nianze kuomba huku rohoni, kila madhabahu ya kinyume inayotaka kunichelewesha, kaa kimya. Ningetoka salama pale. There is a time inafika, kuna kitu kinakuvaa kabisa, ugombane na mpenzi wako, ugombane na mume wako. Lakini jiulize, what if ni roho iko ndani yake, haitaki ukae huko kwenye ndoa, wewe ugombane naye tu kidogo akufukuze. Umeelewa mtu wa Mungu? Mimi mwenyewe nimetake a big lesson hapo. Ikitokea tu sehemu yani unataka kugombana mtoto, we mtoto, ni kweli mtoto amekuuzi kabisa, amefanya mambo mengi. We mtoto mjinga sana. Nani anayetaka kujua yule mtoto labda ana kitu kikubwa, kuna roho inataka kuharibu kile kitu chake, we upani kitu mwambie we mjinga, uingize roho ya ujinga ndani yake. Think. Kuna wimbo mmoja wa Celine Dion unaitwaje? Think Twice. Fikiri mara mbili kabla hujafanya kitu chochote kile. Matokeo yake ni yapi? Ngoja niwaambie, nyie hamnijui. Mimi huwa napenda kujieleza. Wangapi wa Dodoma zamani sana? Wangapi wa Dodoma zamani sana? Sana. Dodoma tusingepaswa tukae hapa. Yaani tuwe na eneo hili. Mimi nilikuwa na roho ya hasira ambayo sio ya kawaida. Siku hiyo ya kwanza tulijaza huu ukumbi wote na huko nje kote ukajaa. Nafikiri wale wa vyombo watakumbuka kama wapo. Vyombo havikufanya kazi kabisa, kila kitu kikaharibika. Mimi nikaanza kupanic, nagombana na kila mtu. Since then watu wote waliokuwa kwenye ile semina hawakuwahi kufika tena. Laiti ningejua kipindi kile kwamba Kuna kitu kikubwa kiko ndani yangu, alafu shetani hataki hicho kitu kitokee, atafanya vitu tu vya kunidistract. Wale watu waone, huyu kweli mtu hapana, wakimbie. Umeelewa mtu wa Mungu? Fikiri sana kabla hujatenda. Kila nyuma ya kila kitu unachokifanya kuna nini? Roho. Haleluya.
So I, children from God, I hope that we learn this lesson. We have a lot, I have a lot of to share with. As I said, with Bishop, we'll be sharing a lot through the media. The time is running. As I said, if anything that we share during this time, if someone has a question or something that you did not understand, feel free. You can ask myself or Bishop can help.
Kwa sababu muda pia unatukimbia, hatuna muda wa kutosha kulingana na haya tuliyozungumza, au kuna mtu ana swali la kuuliza na kitu chochote cha kuuliza, unaweza ukafanya hivyo kabla hatujafunga. I think to help them we have sit together in a few days, yesterday and today you see the minister. What I know, you can tell them anything you know or you have a revelation concerning the ministry, it will help them and it will build their faith.
First, yes, no problem.
Yes. Kuna mtu yote ana swali la dakika chache tu, muda nao umeenda. Haya tuliyoyazungumza, turuhusu swali. Any question?